Vijana ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri na awape zipawa zaidi za kusoma, kwa sababu mbali kwamba kuhifadhiwa, hata kumetoka mtindo vijana wa Shela katika Madrasatul Bayani tunakwenda kuiona, kijana hata aweza kumwambia mfano kasoma aya inna law anzalna hadha alqur'ani iko sura gani, atakwambia iko sura kadhaa. Tabaraka iko sura gani, iko kadhaa. Ehe, ukimfungulia aya gombo la kwanza alif lam mim linafuatia ni aya gani, atakwambia mwanzo kumeandikwa amu kadhaa, mwisho ni kadhaa, inafuatia mwanzo ni kadhaa, mwisho ukifungua gombo la 10 aya ya kwanza nini? Hii ni kipawa wallahi, tutatamani na sisi tuwe na uwezo kama huu. Kijana aweza kuhifadhi matini ya Qur'ani na pia aya kwambia hiyo ni aya kadhaa iko kwenye sura kadhaa kadhaa. Gombo la kwanza la pili ukifungua aya yake mwanzo huanda kadhaa, mwisho huanda kadhaa. Yote ni katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuhifadhi dini. Lao tujalia vijana hawahifadhi, hakuna hata mmoja kwa sasa, generation yetu ya sasa aliyohifadhi Qur'ani, tungekuwa tabuni sana, kwa sababu zamani tuambiwa Amu kulikuwa msikiti wa Rodha, watu wakipambana mahufadhi Qur'ani wasoma hizbu, zile hizbu tusomazo baada ya dhuhuri, baada ya isha, baada ya tarawehe, wahufadhi 70 ama watu 70 wasoma Qur'ani, hakuna hata mmoja ashika Qur'ani kuangalia. Fikiria neema ilivyokuwa, watu 70 wasoma Qur'ani, hakuna mmoja ashika Qur'ani kwa msahafu kuandamiza, kuonekana kwamba watu walikuwa wamehifadhi sana Qur'ani. Kile Mwenyezi Mungu amewaondosha, amekufa, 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 amekuwa sasa hata hoyo mmoja kwa sasa, mtu ambaye kwamba pengine ukimkumbuka ana umri mrefu lakini si hafidh, mtu mzima ambaye kwamba pengine ana miaka 90 au ka 70, utamkuta huko ni umri huko, lakini je, umuulize umehifadhi Qur'ani? Kwamba asikuhifadhi. Lakini Mwenyezi Mungu ameleta badali, amewaleta hawa vijana zetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu awahifadhi na wahifadhi na mato ya mahasidi. Vijana aweza kuhifadhi Qur'ani kama namna tulionena, na ndiyo pia na wale wenye kushajiisha mambo kama haya, kusimamia zitengo za tahfidhi Qur'ani, kufungua madrasa, kuwashajiisha vijana wawe wahifadhi Qur'ani. Mwenyezi Mungu awabariki, kwa sababu kila tukiwa wengi na vijana watakuwa wengi. Kwa hapo kuhifadhishwa, kuna madrasa kadhaa huhifadhishwa Qur'ani, Shela huhifadhishwa, Matondoni, Mokowe. Sisi ambao kwamba Riadha tumeanzisha ndio musabaka wa kwanza katika East Africa kuwekwa ni Lamu, ambao kwamba hii ni fakhri pia kwa wengine ambao kwamba hawana intibahi kama hii. Riadha ndio kila kitu cha mwanzo ama kila kitu ambao kwamba kimeanza, ukifuatilia asili yake imeanza riadha. Tukipiga mfano na tukitoka katika maudhui ilmu Amu ilikuweko. Habib Saleh alikuwa kutoka Komoro akasoma Amu, akasoma kwa wanazuoni kina Al-Ahdali, Kibereki, Sheikh kadhaa. Ukienda kuangalia tarehe yake amesoma kwa wanazuoni karibu wa 10 ama 20. Mmoja tu aliyomalizia naye ni mwenye mansabu Al-Husaini, ndo alisoma kwake yeye akamkubali na akampa shahada kwamba huyu kweli ni mwanafunzi alokamilika. Zawadi zake alompa akamwambia, tukua hili shamba lote ni lako. Angalia neema. Kwa hiyo alikuwa akasoma, ni jambo la kwanza lililofunguliwa. Hakuna college au hakuna kituo cha elimu kilifunguliwa wazi, mtu yote ataka kusoma asome kama Amu Riadha. Taalimi kulia college ndio ya kwanza ile ilifunguliwa, lakini tu baada misukosuko ya hapa na pale ikatoa generation ama angulo hiyo wale waliomaliza graduated karibu miaka 3 vijana wali graduate katika college kulliyatu dirasat alislamia walitoka zipote zitatu, lakini taban zile dharuba za upepo zilivuma pa ikavundika jengo liko, lakini haina harakati ya kulia, lakini ndio kulia ya kwanza. Kisha ukasikia Kisauni kumefunguliwa, Majanakulu kumefunguliwa, Eldoret kumefunguliwa kulia, sisi wapi Kikambala, lakini asli yarudi hapa. Qur'ani, tahfidh al-Qur'an, hakuna kwanza msimu watu kushindanishwa Qur'ani katika East Africa.
Ya kwanza iliyoanzishwa ni hapa Amu Riadha. Waliweka, walikuwa na fikra kama hini, wakafungua, wakawashindanisha tashjii madaris kwamba wahifadhishe vijana zao, kisha tutafanya mashindano. Ikafanywa, alhamdulillah, mpaka sasa sio ni miaka 35 ama 40 na kadhaa. Lakini kisha baada ya kuwekwa hili ndo sasa tutasikia Tanzania amefanya mpaka sasa, hapa kwamba sisi tumefungua mwanzo, lakini Tanzania wametushinda kwa kule kuipanua fikra kama hii. Wao watafanya Qur'ani mashindano kidaraja kimataifa, enda katika uwanja wa mpira ambao kwamba juzi tumeonyeshwa mamilioni ya watu wamehudhuria kusikiza ama kuangalia mashindano ya tahfidhi Qur'an. Zawadi zitolewazo, mtu apoa nyumba, apoa zitu za thamani, gari, apoa tikiti kwenda hija, apoa kadhaa, ambao kwamba sisi hapa tulianza na pesa katiti 20,000, 30,000, yani pesa pesa tu, lakini wao wameifanya kwa kubwa. Tena ni Qur'ani alalamia, vijana kutoka Indonesia, kutoka Malaysia, kutoka hapa Kenya, kutoka kadhaa, huenda kashiriki katika tahfidhi al-Qur'an. Yote haya ni katika kushajiisha kwamba Qur'ani ni kitabu kitakatifu kwa Waislamu. Mbali kwamba tumeambiwa lao itateremshwa katika jabali, basi na sisi ambao kwamba ni watu wenye akili tuithamini namna gani Qur'ani, tuitukulie uzito namna gani. Ikiwa ni jabali tuambiwa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lakini yeo kila mmoja atakubali na maoni yangu, nenda katika misikiti au mahala ambapo kwamba husomeshwa Qur'ani, uangalie miswahafu mingapi ambapo kwamba imetanuka tanuka imekatika, miswahafu mingapi ambapo kwamba hayatumiki, magombo yamerarulika rarulika, kwamba hatuyui zile thamani ya Qur'ani. Hata kwamba wale waitumiao ni vijana, sisi kama walimu, kama wazazi, kwa nini kijana ambao kwamba aendao madrasa humfanyii begi lake hasa la kubeba mswahafu ama juzu? Mbona kijana kama huyo ambao kwamba henda katika madaris, hatunene ni makosa, ni zito ambao kwamba ni ghibta, twatamani na sisi tuwe kama hawa. Hatumuhusudu mtu wala hatupingi, lakini ni ghibta, twatamani. Kijana utamwona aenda skuli amevaa nguo kwanza, ametuck in, buti, soksi, na ana begi ndani ya kwenye maungo yake, begi pengine kilo 5 ama kilo 2 kwa zitabu za hisabu, math, English, geography, kadhaa, zitabu zote hizo ni zitabu za kusoma na mabuku ya kuandikia, kalamu, compass kadhaa. Utukuzie kimabuku kiasi ya kilo 2 ama hata kilo 1. Lakini msahafu malasafi shadid, msahafu tu sisi tu kwa kilo ngapi? Nusu ni robo. Mzengelee kibegi chake, umwekee maungoni, akenda aingie msahafu wake uko ndani, akirudi urudi nao, akienda madrasa urudi nao. Sisi twajaribu, tumefungua tena tahfidh al-Qur'an, twahimiza vijana, wazazi, kila mmoja amzengelee kijana chake kitu cha kuhifadhi Qur'ani. Lakini tumwona kijana amekuya ametia msahafu mkapwani, kijana usishie msahafu, usishie mkononi, umekatika katika, hauna cover. Ambao kwamba pia katika madaris al-hukumia waambiwa kwamba ukinunua daftari, buku la kuandika, jambo la kwanza wahimizwa kununua cover. Tuna wazazi enda kununua makava bookshop, taka cover, atie cover zitabu zake zote za skuli. Madrasa kitabu kimoja tu kitakatifu Qur'ani, mwambie mzazi kitie cover, hii ni mswahafu, uweke cover, hii ni juzu, ipate kuhifadhika muda mrefu. Tapekana yeo kesho, siyapata mapeni, siyapata kadhaa. Jamaa muinone inuane cover, mtilie cover Qur'ani, angalau kibegi, zile zibegi za zenye nembo za mpira zile za kutia maungoni, ahifadhi Qur'ani yake. Basi mtapekana pengine mwezi mzima mpaka mwalimu ufishike moyo. Hata nimechoka kunena, kila ukienda ukirudi, jamaa msahafu tieni cover, zingiani zibegi, zingiani kadhaa, kwa sababu tumetukua ni jambo la usahali. Pia katika mambo ambayo kwamba tutatamani, tutawaona wasokuwa Waislamu wakienda siku ya Jumapili wakienda kanisani, Kama mtu ametukua Biblia yake ameitukua kwa ndia heshima ya ihtiram, pengine ameizengea ile briefcase au kipochi cha kuitilia ile Biblia. Vijana wamebebeshwa waiheshimu ile kitabu chao, lakini sisi malasaf shadid Waislamu utaona juzu zimewekwa kwenye madirisha, juzu zimetupwa, juzu kadhaa. Sisi wenyewe wazee ambao kwamba tumekomaa kiakili hatuna ihtimamu, na vijana na wenyewe wamekosa ihtimamu kwa sababu wamekosa mwelekeo, hawafundishwi. Kwa hiyo maashara almuslimin, sisi tuko katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba yafaa kila Muislamu aisome hii ni Qur'ani angalau at least kwa lugha nyingine kwa mwaka mara moja. Huno mwezi tu wa Ramadhani, angalau na wewe uwe umehitimisha angalau khitma moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini malasaf utaona bado himma kama hii ni bado haiyaingia katika nyoyo zetu, kwa sababu tuko Ramadhani, na Ramadhani kama namna tulivyosikia hiyo ni mwezi 14, hiyo ndo tuigawanya nusu kwa nusu. Tumepanda, tumesikilia kileleni, kilembelembeni katika mlima. Sasa kuanzia kesho tuanza kushuka. Kushuka ni rahisi kushinda kupanda. Ni kama kujenga nyumba. Nyumba utaijenga miaka 7, 10, 20, wajenga tu. Hiyo umepata bloki wajenga, hiyo umepata hili umejenga, lakini alanga la kuvunda utashika mtaimbo tu ama nyundo siku moja tu. Nyumba idaiwo ni gorofa 4 5, kwa nyundo moja tu na mtaimbo pa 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 pa, siku moja mezee kusikilia kitangani. Kwa hiyo ikiwa tumefanya bidii, tumeipinda kupanda mlima mpaka tumesikilia katikati, sasa twashuka ni rahisi. Yani ina maana kwamba tukishuka basi itakuwa tena hatuna juhudi za dini, itakuwa hatuna tena mambo ya raghba kufanya katika dini, kwa sababu ni rahisi, twashuka tu. Ndio malasaf tukiambizana, si kwamba twashambuliana. Utaona mwanzo wa Ramadhani lao mtu amepeleleza, alhamdulillah, misikiti ilikuwa miswafu kadhaa, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, tarawehe. Lakini angalia sasa, hata wewe imamu huzengea mwenye kusalisha uko wapi? Kwa sababu sasa tumeweza kuanza kuchoka. Hiyo ni mwezi 14 tumechoka. Je, tukisikilia 16 twashuka. Kwa maashara muslimin, ya kuzungumzwa ni mengi na kunasihiana ni mengi. Tufanyeni bidii. Ramadhani kama hii ni isituponyoke, isipokuwa na sisi tumefanya mambo ambayo kwamba yataturidhisha sisi wenyewe kesho akhira. Sababu tuambiwa lolote ulifanyalo la lema, basi lema lele litakufa wewe mwenyewe, halimfai mtu mwingine, halimfai babako kwa upande mwingine, hata mzazi wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia la taziru waziratun wizra ukhra, makosa ya mtu mwingine hutohukumiwa wewe. Mathalan, babako ama kijana chako aliofanya makosa hutoadhibiwa wewe baba, kwa sababu ndio babake, ambia wewe ndio baba ndio kadhaa, basi uadhibiwe wewe. Yake ni yake na yako ni yako, isipokuwa tu yako kama mzazi utapata manufaa baada ya kufa. Ukifa ule kijana akikuetia fatiha, akikuetia kisomo, kitakuongezea thawabu. Lakini ikiwa ni kosa alilofanya kijana au kosa ulilofanya wewe mzee, hatoadhibiwa mtu mwingine. Ndio tukahimizana kwamba tufanye madamu tuko hai na uzima na afya, swali, soma, fanya khairati, usingoje mpaka sasa jamaa pale amekufa, ambao kwamba hili ni adatan tumependa pia kuieleza. Mtu pengine ameteta na mwendani wake, siku zote hawaneni, hapigani salamu, hawataki kupatana, ati mpaka baada amekufa. Janaeza liko msikitini, maashar muslimin, ikiwa mtu ameteta na mzee wetu, sasa tuomba mumsamehe. Ikiwa yeye mwenyewe hakusamehe, akiwa hai hakuomba msamaha, utamsamehe wewe aliokufa? Kama wewe ulioko hai msamehe, yeye nia yake hataki kumsamehe. Kwa hiyo tupatane, tuelewane kabla hatuyatoka ruhu, kabla hatuyaya hapa tukaambia jamaa tumsamehe aende safi. Utakwenda iye safi na wewe mwenyewe ulikuwa huna nia kupatana, hutaki kupatana, hutaki kuondosha ugomvi. Haya mambo jamaa, tukiangalia kwa mpande mwingine ni hatari. Si twaishi tu lakini hatuyui twenda wapi, au twaishi tu hatuyui Future yetu tutamalizikia namna gani? Au mtu mwambie bwana, ikiwa huyu alikuwa na deni, sasa deni lifula lake nimetukua, ametukua kijana chake, ametukua mimi, yoyote alikuwa amdai almarhum au adaiwa, basi anione mimi. Yeye mwenyewe alikuwa adai, halipi deni za watu, alikuwa kametukua huku na huku halipi. Sasa yeo amekufa, wampandisha mtu mwingine lile mzigo wako, kwa sababu haya mambo mengine ni sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alikuwa haswalishi janeza ama haswalii janeza mpaka ayue kwamba iko dhima kwa huyu, kuna mtu amdai au kuna mambo ambayo kwamba ya faradhi hakuyatekeleza, ni deni kwake yeye. Sababu mtu akiwa amekufa adaiwa saumu, ni lazima ailipe. Ikiwa hakulipa mpaka amekufa, warithi wake ni lazima wamlipie. Hafai kurithiwa mali tu, pia zile na deni pia zirithiwe. Ala hasabi mithal, mtu amefunga siku 10, pengine amekuwa mgonjwa, ameambiwa ale kisheria, na baada ya Ramadhani hakuwahi kulipa, atalipa kesho, atalipa kesho, atalipa mwezi ujao, mpaka amekufa. Akwa aweza kulipa, lakini ni zile ujurufu. Kwa hiyo akifa, tusitapilie kurithi mali tu, tutapilie pia kurithiwa ama kuweza kumwondoshea deni lake la Mungu. Nani atamlipia siku 10 huyo hakufunga Ramadhani? Siku kadhaa hakufunga Ramadhani, katika jinsi vijana zake, nani atatahamal kumlipia? Ikiwa hakuna, basi tugawanyiane. Tuna vijana watano, we talifunga siku 2, we siku 2, wewe siku 2, wewe siku 2, au ni kadhaa zigawanyie, kwa sababu somo lazima ilipwe, ni hija pia lazima ilipwe, ni zaka. Ukomezea kupata mali ya kutoa zaka, hukutoa, angoja fungo kwanza nitatoa zaka zangu, ngoja fungo tatu nitatoa, ngoja kadhaa, mara pap umekatika umri, hukutoa zaka, yale mali yote hayafai kurithiwa. Umewata shilingi 100,000, katika 100,000 kuna 20,000 zafaa zitolewe zaka, kwa zitatongo zita minus 100,000 minus 20,000 zitolewe zaka kwanza, kwa sababu yale mali si yote ni ya kurithiwa, ziangaliwe zaka. Kulikuwa na deni, huyu adaiwa, kutolewe. Mfano, tukipiga mfano rahisi, ni mtu akuwa ana shilingi 10,000. Katika 10,000 akuwa amefaradhiwa atoe zaka shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Katika 10,000 kuna kadhaa amekopa madukani, 10,000 kadhaa kuna kadhaa amekopa. Kwa zile 10,000 zianze kukatwa, 5,000 za zaka, 3,000 kuna deni fulani amdai, 2,000 kadhaa na deni ni mtu amemwekea rehani, pengine zitakwenda katika 10,000, ibaki shilingi 1,000. 1,000 sasa ndio mali safi yarithiwe. Sasa angalie katika alowawata wenye kurithi vijana wangapi wa kike, wangapi wa kiume, kuna na mke. Sasa angalie 1,000 zigawanyiwe baina ya vijana wa kike na wa kiume na mke na kadhaa, pengine kila mtu apate shilingi 1,000 moja katika 10,000 ama 1,000, kila mmoja apate shilingi 100 100. Kwa hizi ni zilizo ambao kwamba zataka sisi binadamu tuyafikirie mambo kama haya, tusingoje mpaka tuwe tena sasa ruhu iko katika kilindako, tumwambie rabbi rji'uni la'alli amala salihan fima tarakt, e Mola nirudisha tena, nipana mimi angalau dakika kadhaa nenda nikafanye amali. Sema ndio lugha nyingine namba too late. Ni kama Firauni alipokuwa na nguvu zake, alikuwa ni jabbar, akitoka na maneno mpaka kanena ana rabbukumul a'la, hakuna mola ambao kwamba uko juu kunishinda mimi, maneno ukafiri. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alipotaka kumtukua, alipotaka kumtoa ruhu yake, alinena amantu bi rabbi Musa wa Harun. Alipoona ile mawimbi sasa huzama, huna mai, hufa, ambia amantu bi rabbi Musa wa Harun, sasa nimemwamini Mola wa Musa na Harun. Angalia Mwenyezi Mungu anamwambia yeye alana wakad alana, mpaka mwisho aya nimesahau. Sasa tumekupa umri, mbona hukuweza kurudi nyuma? Tumekupa akili, mbona huweza kufikiria? Sasa ndio nena amantu bi rabbi Musa wa Harun. Haifai tena nadam, haifai tena tauba. Kama namna tuambiwayo, toba ni kutubia wewe sasa uko hai.
Sasa yao una akili yako na uwezo wako, akili bado yafanya, usingoje paka tena akili haifanyi tena, umeshapiswa. Huyu mtana, huyu usiku, huyu Ramadhani, huyu malanti, kuikojolea, huisichone, kukojolea tu msikitini mpaka ushikwe kamba. Sasa waambie bwana, huyu mzee wetu, bwana mzee wenu huyu asitoke tena nyumbani, kwa sababu kuikojolea na kwa maskini si kutaka kwake, lakini ni kwa sababu ya umri. Akia msikitini uikojolea, akaenda fanya kadhaa, ufanya tasarufati mambo kwamba hazifahamiki, kwa sababu ndio hali. Na haya yote Mwenyezi Mungu atuambia, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala taqilun. Sisi tumezaliwa ni vijana zitoto, hatuyui hata chochote, nguo hatukuvishwa, lakini ukakua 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 mpaka umeoa sasa, na wewe umezaa, umemkuliwa baba, umemkuliwa babu, umemkuliwa kadhaa, kisha waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala taqilun. Ona kama mwisho afala taqilun, ule ambao kwamba twamwamirisha ametolewa kwamba hayui kitu, umepoa umri, umezaa, umemwisha, kisha umetarudishwa tena uwe kama hali ya kijana kitoto. Wewe baba, wewe ndio umefanya, umewalisha vijana zako, umewavisha, umewasomesha, kisha mwisho utakuwa sasa na wewe baba sasa waangaliwa na vijana zako, ulisho, ambia baba kula, baba shika hiki kadhaa, chooni baba, tukupeke chooni, ngoja tukutambishe, tukusafishe. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala taqilun. Hamuna akili? Hamuoni kwa Muislamu ndani wako kwamba huyu alikuwa ni kijana kama mimi, huyu alikuwa ni barobaro kama mimi, sasa yeye amekuwa hana tena akili, hana tena hisia za kuhisi kwamba nahisi ndaa, nahisi kwenda chooni, nahisi nataka kadhaa. Kwa sisi Waislamu, maashara muslimina, na kioo sisi tuambiwa almuslim mir'atu muslim, Muislamu ni kioo cha Muislamu ndani wake. Yani wewe ukitaka kujua hali yako ya kimaisha, muangalie Muislamu ndani wako. Huyo aliyoko sasa ni mtu mzima, amesikilia miaka kadhaa afanya haya, na mimi pia nimetoka huku nilipotoka, kutoka kuzaliwa nimesikilia hapa nilipo, na sasa naendao kusikilia kwa ule mzee. Kama anavyofanya ule mzee na mimi atanikuta. Ule hana akili, imekuwa watu sasa mteza shere, ameshikwa sasa. Badala baba yeye kwa akitoa amri akipiga vijana, lazima kwa kijana umshika babake, baba usitoke, keti ndani ya nyumba. Baba hataka kutoka, usiketi paka pengine atiwe mtikati ama afungwe na macheni auziwe mzazi wako, mziwia kwa sababu asitoke, kwa sababu hufanya tasarufati zisokuwa na akili ama mambo ambayo kwamba hayaangiliki akilini. Yote haya ni busara na ni mazingatiwa kwa sisi Waislamu tuyazingatie mambo kama haya. Kwa Qur'ani imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, tuisomeni Qur'ani. Tukiipinga, tukitoisoma, basi tuyue hasara. Mwenyezi Mungu ameweza kutuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuru yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Utakuwa ukilalamika, ya Rabbi, mbona amenifufua kipofu, sioni na mimi ardhini duniani alikuwa nikiona. Mwenyezi Mungu akupe hoja toto, majawabu toto, kwambia kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Tumekuletea Qur'ani, umesahau, umetia pamba huku na huku, kwa husikii, utake maneno, sio umesahau. Basi na sisi leo tumekusahau, umefufuliwa, huna mato. Je, utaridhika ikiwa watu wote waingia peponi, na hiyo pepo ndio tunaambiwa ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatra ala qalbi bashar. Watu yeo starehe fanya kadhaa, yeo kwa yeo sikia sauti tu, hiyo ni chache ya yambo, kwa sababu ukikoseshwa mato utatamani ungao upate mato yako uone hizi sauti, umuone huyu upita, huyu urudi, yeo sikia fulani hula vizuri, fulani hufanya kadhaa, wewe huoni. Kwa ni neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokonya kwa sababu wewe hukuizingatia hapo ulimwenguni. Kwa hiyo maashara muslimin, tusiwe mabakhili kama mambo kama haya. Angalau itolewe wakati wako dakika 5 tu uweze kupitia karamoya kwa siku. Hiyo ni at least kwa siku karamoya.
Kwa sababu sisi twaweza kutumia zaidi ya masaa 3 kwenye hizi zombo za teknolojia, zaidi ya masaa 3 mtu angalia kipindi, lakini hatuko tayari kutoa dakika 5 ya kusoma karamoa. Twenda wapi? Mwenyezi Mungu atuambia fa aina tadhhabun, mwenda wapi nyinyi? Afala taqilun, afala tubsirun, afala tatadabbarun, hamuzingatii jamaa. Ramadhani hii endao zake sasa, hiyo 14 ikiwa mpaka sasa huyawahi kusoma Qur'ani, utasoma lini? Ikiwa mpaka sasa huyafanya jambo lolote la kheri, utafanya lini? Mpaka pale sasa umeona sakaratul mauti, Israeli ameweza kukusimamia katika kilinda koo, ukata ruhu, upiga kae kae, jamaa msamaha, Allahumma salli sallim alayhi, ya Allah, ya kadha ya kadha, waambiwa alana waqad asaita min qabl, sasa na wewe umeasi miaka yote hiyo hukuweza kufikiria. Kwa hiyo nasaha ni nyingi, maashara muslimin, tutosheke na haya, hasa Mwenyezi Mungu atunufaishe nayo, atutanabahishe angalau tuweze kurudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi siku zilizobakia za Ramadhani. Leo ni mwezi 14 tukariri, bado siku 15 tu ama siku 14. Ikiwa huyafanya lolote la kheri, basi tiania inshallah kwa baraka ya Ramadhani hii ya 14, kwa baraka ya mahala patukufu hapa msikitini, nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu, pitisha nia kwa moyo kwamba mimi insha Allah taala kuanzia leo nitafanya kadhaa. Ni siri yako wewe mwenyewe, fanya lolote la kukukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini alhasil huo umefanya angalau ikimalizika Ramadhani nijue na mimi nimefanya kadhaa, nikitaraji kwa Mwenyezi Mungu atanilipa hili nililofanya. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.